الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Amma ba'd. Amma baada ya kumhimidi Allah tabaraka wa taala, kumtakia ziada sala na salatu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Tunaendelea na darsa yetu katika kitabu Khudh Aqidatak, chukua itikadi yako, na tuko katika shirkul asghar ambayo tumesoma jana, tukasema ma huwa shirkul asghar, tukaelezea nini shirki ndogo, na leo tuko katika darsa hii tunamalizia hii katika shirkul asghar. Anasema hal yajuzu alhalfu bighairi llahi, je, inajuzu kuapa pasipo kutumia jina la Allah? Yani kuapa pasipo kutumia jina la Allah inajuzu hivyo, pasipo kumwapia Allah, maana yake bila kusema wallahi nini kwa kitu kingine. Jawabu anasema la yajuzu halfu bighairi llahi, haijuzu kuapa kwa asiyekuwa Allah, yani kuapa kwa jina la kitu kingine kisichokuwa Allah. Qala taala, amesema Allah taala, qul bala wa rabbi, sema bala, bila shaka yote, wa rabbi, na apa na Mola wangu, latub'athunna, hakika nyinyi mtafufuliwa. Kwa hiyo hapa kiapo kipo kwa kuapa kwa Allah. Surati Taghabun, hii ni Surati Taghabun. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, na amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, man halafa bighairi llahi, yeyote atakayeapa pasipo kutaja jina la Allah, yani pasipo kukusudia Allah kwa kwake huko, faqad ashraka, basi huyo atakuwa amefanya ushiriki, itakuwa amefanya shirki huyu mtu. Hadith sahihu rawahu Ahmad, amesimulia Imam Ahmad. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, na amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, man kana halifan, yule ambaye atakayekuwa hakuwa na budi lazima aape, falyahlif billahi, basi na aape kwa jina la Allah, yani kwa Allah, au liyasmut, au anyamaze. Kama hawezi kuapa kwa Allah, basi na anyamaze. Kwa hiyo kuapa kwa asiyekuwa Allah, kwa usipo kutumia jina la Allah, basi jambo ambalo halijuzu wala haifai, kwa sababu utaingia katika shirki wa kufanya hivyo. Anasema la yajuzu halfu bighairi llahi, haijuzu kuapa kwa asiyekuwa Allah. Qala taala, amesema Allah taala, bala wa rabbi latubathunna, bala wa rabbi, na hapa na Mola wangu, latubathunna, mtafufuliwa, mtafufuliwa nyinyi. Ulio rabbi wa rabbi, manake kaapa na hapa na Mola wangu. Surati Taghabun ya 7. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema man halafa bighairi llahi faqad ashraka, yote atakayeapa kwa asiyekuwa Allah, yani akapia kwa jina sio kwa Allah, akasema sijui wal Kaaba wa nini, kama wanavyosema baadhi ya watu, wakataja watu wanataja watu wao wenyewe wema. Atakayeapa pasipo kumsudia Allah faqad ashraka, basi huyu atakuwa amemshirikisha Allah, kwa sababu kiapo kinatakiwa kiapo kwa ajili ya Allah tu, usiape tena kwa kutumia kitu kingine kisichokuwa Allah. Sahihu, hadithi sahihi, rawahu Ahmad, amesimulia Imam Ahmad. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, na amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, man kana halifan, mtu ambaye atakayekuwa ni lazima hana budi aape, falyahlif billah, basi aape kwa ajili ya Allah, au liyasmut, au anyamaze asiape. Hadithi muttafaqun alayhi, wamekubaliana Bukhari na Muslim kuwa ni hadithi sahihi. Kwa hiyo kuapa kwa asiyekuwa Allah, kuapa kwa vitu vingine vyote vile, ikiwa nyota, ikiwa mwezi, ikiwa binadamu, ikiwa jini, basi haitojuzu na utakuwa unafanya shirki kwa kufanya hivyo. Darsa yetu itaishia hapa hii, na tumemaliza katika shirkul asghar. Tutakuja kuingia atawassulu wa talabi shafaa. Tutakuja kusoma darsa hiyo insha Allah taala, atawassul wa talabi shafaa. Tutakuja kuona tawassul na inafaa na ipi haifai katika tawassul. Sallallahu ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.